Ile press conference ya nani zaidi kati ya Simba dhidi ya Yanga imemalizika na niko na mashabiki wa Yanga ambao leo sijaona shabiki yoyote wa Simba aliyejitokeza hapa. Hii inaonyesha kwamba Yanga mnajiamini sana, sio?
Sasa nguvu kwanza Simba wanazitoa wapi maskini? Sengwa labda niwaangalie labda kwa huruma. Yaani afu wewe unaonekana huna huruma kabisa yani. Yaani kweli kabisa hizo nguvu kwanza anazitoa wapi?
Kwa maana yake Simba kabisa hawana hiyo nguvu ya kuja hapa kabisa.
Mwaka wenyewe kwanza unaambiwa mwaka ni wa kijani na njano. Alafu unakuja unaambiwa haya ligi kuu ndio hivyo imeshawapwetelea pwete. Ligi kuu iko kwa Young Africans. Ukija kwenye pale kwenye matumaini yao tumepiga kwenye moyo.
Yaani kwenye Azam Sports
Hapo Faisali bwana, Faisali mtumbani.
amesababisha maafa unajua.
Yaani pale kwenye moyo pale akakanyaga, badala wenzake walikuwa wanakanyaga tu wanapita. Yaani alipokanyaga akafanya kichiki kichiki. Kakanyaga hapa kasigina kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo manake Yanga msimu huu mnaenda kutoa makombe yote.
makombe yote tunatoa na tuna kila sababu. Ligi kuu hiyo NBC tayari 99%, bado pointi nani 1% tu, sijui tarehe 15 hapo tunaenda kumgaragaza huyo Coastal Union. Huyo Coastal Union naye tushapiga hapo, tuna tayari watu wale. Hiyo Azam Federation nayo ndio vile tena, ndio vile tena.
Mashabiki wa Simba walikuwa na comment wanasema kwamba katika makombe msimu huu wao wamepoteza, lakini katika nani zaidi lazima wawafunikeni. Unawaambia nini?
Nani zaidi? Mimi niwaambie kwanza, mimi wakati nakuja hapa jambo limekuwa kama surprise niseme kwetu sisi mashabiki.
Nani zaidi?
Kwa sababu mwanzo wakati nakuja, hasa nilivyokuja kaona hii nani zaidi? Simba Yanga. Sasa mimi nikasema maana wenzetu waga wakaiage kuanzisha tukombe. Sasa kajua labda au mtani jembe amerudi tena nini namna gani? Mtu afidie fidie afunike funike mashimo. Kumbe sivyo bwana.
Kwa hiyo mtamfunika.
Kumbe ni sisi tena. Wewe nyumbani kwenyewe sasa hivi unaambiwa ni mboga za wanayanga. Kanyama kidogo, maini kidogo, samaki, kama ni maziwa, maziwa mtindi, maana ukiletwa fresh anaweza kawa ametiwa maji. Kwa unakuta ni tumboga tuzuri tuzuri. Yaani kwa jinsi Yanga sasa hivi tunavyoishi. Wewe ubingwa ukiubingwa bingwa hivi, kiraharaha zinafika nyumbani wanaambia eti, "Yaani tumekumbuka majani ya maboga we." Yaani raha zinazopatikana Yanga.
Yaani raha ambazo zinapatikana Yanga sasa hivi.
Kwa hiyo niwaambie hii hapa.
Bana
Nani zaidi? Sisi tunabaki kuwa zaidi. Yanga ni zaidi kuliko Simba kama ilivyokuwa ya kwanza kuanzishwa na kila kitu. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwenye swala la kombe kubeba ubingwa tangu uanzishwe hizi ligi Tanzania, Yanga ndo alikuwa wa kwanza. Na sijui uko sijui wanakotupigia kelele sijui robo sijui nini, Yanga ndo alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo niwaambieni sisi Yanga kwenye hii nani zaidi, sisi ndo tunakwenda ku
Kigelegele. Leo kuna tukio moja hivi ambalo Haji wakati anaongea pale alikuwa kama anamtupia dongo CEO wake wa zamani, bosi wake wa zamani wa Simba, Babla.
yes.
Wewe tukio ulilionaje mzee?
Yani
Uliona chochote pale? Uliona kama kuna majungu fulani ya Haji pale?
hapana, hakuna majungu. Unajua wenyewe hamjajua tu Simba na Yanga ni marafiki, Simba na Yanga ni ndugu. Na ndio maana afu sisi sasa sisi Yanga Africans huwa tuna upendo sana na hao ndugu zetu. Sema ndio hivyo watu wanajitoaga, huwa wanajizima data. Unaona jinsi tunavyowapenda sisi mpaka tukachukua picha zao zile za mashabiki wao tukaziweka kwenye nguo zetu hapa. Unaona hawa wote unaoona ni mashabiki.
Ni mashabiki wa Simba.
Hawa ni mashabiki wa Simba. Huu ni upendo wetu tu. Ila kwa kuwa wao wanakuwa wanadharau tu, vibwengo sijui nini. Kumbe wanapoita vibwengo wanajiita wao. Kwa hiyo pale yule Haji alishakwambia yeye ni kama mhubiri. Yaani yeye ni kama pastor, yeye kama mchungaji. Unapozungumza pale, unapozungumza huwezi ukazungumza nani kwa nani moja tu, yani mazuri mazuri, lazima uguse na pande nyingine.
Na shetani lazima atajwe.
Lazima umtaje. Kwa hiyo ndio kwamba bana hapa hii inatakiwa hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes vile vitu vingine ni nogesha yo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga
Mashabiki wa Yanga nina imani na nyinyi. Hata ukiangalia katika swala letu la kupata kadi za wanachama na mashabiki, zoezi limekwenda vizuri, na nawaambia na kwenye hili hapa sisi hatutorudi nyuma. Daima Yanga mbele, Simba.
nyuma.
Kwa hiyo
Hivi ulishakujiuliza kwa nini inaanzaga Simba na Yanga na sio Yanga na Simba? Ushakujiuliza kwa kitu?
sio kushindwa niko
Hii maana yake ni kwamba Simba wako juu, yani Simba na Yanga.
Kwa sababu siku zote hawezi kuwa baba, siku zote haiwezi kuwa baba bila mtoto, lazima aanze mtoto ndo baba afate. Ndio maana hata kwenye kula, hata kwenye masuala ya kula lazima mtoto kwanza ndo aanze. Mtoto akishaanza, baba hana haja ya Anasema mtoto kama amekula basi baba nimeshiba. Kwa hiyo Simba ni kama mtoto, Yanga ni baba.
Alafu Yanga ni
Hebu niongezee hapo kwa ndugu yangu afa anaendelea. Yaani unavyosema kwamba kwa nini yani uone hata kaulimi kenyewe ukitamka Simba na Yanga unaona kanavyonyoka vizuri eh? Lakini ukisema Yanga na Simba unaona kaukakasi kidogo eh? Hata